Haya Jumanne Kiabu ambaye ni mkuu wa kitengo cha biashara na ushirika kutoka Benki ya Ushirika nchini Tanzania, Coop Bank. Baadaye vuta pumzi, utakuja kuniambia mkopo ambao unatolewa na benki ya ushirika kwa wana ushirika wenyewe na mchongo shambani una tofauti gani, utaniambia baadaye.
Yes,
Lakini kwa sasa wacha tuzungumze na mkuu wa kitengo cha TEHAMA, Hemedi.
sawa. Sawa.
Naam.
Kilimo na TEHAMA, shambani na kompyuta, wapi na wapi?
Asante. Naitwa Hemed Nasr, mkuu wa kitengo cha TEHAMA Cooperative Bank. Tumekuja kitofauti, ndio maana tukasema ni mchongo, sio tu kitu ambacho kinakuja sehemu yoyote. Ukiangalia, ametoka kuzungumzia Yahya kwamba tunahitaji kumtafutia masoko, tunahitaji kumwezesha auze. Sasa tumekuja na mifumo ambayo tunaunganisha na mifumo ya Wizara ya Kilimo, tunaunganisha na players wengine mpaka kuja sasa kuunganisha na mifumo ya kibenki. Mkulima anapokuwa ameenda kulima mazao yake, amekwisha vuna sasa. Je, yale mazao anaenda kuyafanya nini? Kwa mfumo wa ushirika na jinsi ambavyo vikundi hivi vinakuja, namna vinavyofanya kazi na kutafuta masoko, vinaunganishwa kwa namna ya kwamba kuna mizani za kidigitali. Watapima mazao yao katika mizani ya kidigitali. Kwanza hapo tunaanza kuwaokoa kwenye kukatwa na mizani zile za kizamani. Unakuta yule mpimaji anapokuwa anapima kilo halisi na kilo ambazo anakwenda kurekodi kwa ajili ya kwenda ghalani na sokoni zinakuwa zinapishana. Ile nukta nukta ambayo inapishana tayari inamkosti mkulima hasara. Lakini kwa mizani ya kidigitali tunaweka ile accuracy, tunapata ile accuracy ya kile alichokipima na anachokwenda nacho kweli ghalani mpaka kinavyokuja kurekodiwa na namna gani huyu mkulima anakuja kulipwa. Kwa kutokana na yeye anavoleta lile zao lake ghalani mpaka linakwenda sokoni na kuuzwa, mnada ukaamua kwamba zao hili liliuzwa kwa kiasi fulani, inakuwa tayari tuna rekodi yote, ni mkulima gani alikuja, alipima kiasi gani na anastahiki kulipwa kiasi gani kutokana na bei ya soko ya mnada huo. Tofauti na zamani ambapo tulikuwa tuna changamoto kwamba mimi mtu wa ghala nina jamaa zangu, kwa sababu mnada huu umeleta kwamba una bei kubwa kuliko minada mingine, naanza kupachika wale wa kwangu waanze kulipwa kwenye bei kubwa, halafu wengine wanakuja kulipwa kwenye zile bei ambazo ni za chini. Sasa kuepusha hayo yote, tumeunganisha mifumo na kuanzia mizani za kidigitali, tumekuja kuunganisha mifumo na stakabadhi ghalani, tumekuja kuunganisha mifumo na watu wa minada ambao ni TMX. Kwa ile bei inavyokuja wale wanunuzi wanavyokuwa wanapambania kupata bei halisi ikishajulikana tu, sisi tunakuwa tunajua kwamba mzigo huu ambao umetangazwa kwenye mnada ni nani alishiriki, kuanzia level ya mkulima mwenyewe, sio level ya chama cha ushirika ama level ya ghala. Mpaka tunakwenda chini kujua kabisa mkulima husika ni nani na alipima kiasi gani na anatakiwa alipwe kiasi gani kutokana na mzigo ambao ameuza. Lakini pia ile pesa inavyoingia tu ya mnunuzi akishaweka pesa kwa ajili ya kulipa, ina maana ile pesa inaanza kutawanywa kwa kadri wakulima walivyopima mazao yao moja kwa moja kwenye akaunti zao.